Kaa kuna story imekuwa ikimake headlines hapa Kenya, of course ni story na msee fulani anaitwa Juma Isi. So Juma Isi, ka umjui huyo msee, ndio inasemekana he's the murder suspect and he's the prime suspect wa hizi story za murder zimekuwa zikihappen kwa the Kware slums. Hiyo story imekuwa story moja sketchy sana. The version that the government is giving us is not believable in a few ways. Maybe huyu msee alidedisha wife, hatujui, but vile alishikwa hai make sense because hakuna mtu yote huoda taxi alafu anaulizwa mzigo yako ni nini, sema nataka kubeba maiti. Maiti iko wapi?
Yeah.
Maiti iko kwa gunia, kuja unisaidie.
That is some shit.
Hiyo ni kitu hai make sense.
Yeah. That is some shit you take to the grave.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yeah.
Yeah.
So hii raia ilifikishwa kotini, ilikuwa on siku ya protests on Tuesday, na ika confess jo, na ile kitu ili confess kwa the judge ilikuwa kitu ingine jo.
Mm-hmm.
Unajua ilisema nini jo?
Mm.
They molested me for a confession.
Mm. Mm.
Unajua there is a difference between they whooped my ass to they molested my itina.
Mm. Mm.
Ukijua ku molest my itina, unajua whoop ni ngumi na teke jo,
You guy.
Yeah.
molest ni zipi inafunguliwa jo.
Wanaendea sehemu.
Yeah, jo.
Sehemu nyeti jo.
You guys, zip ikifunguliwa na uambiwe chore saba, you guy uta confess to anything, you guy.
Yeah. Yeah, you won't zip it.
Yeah. There is, you'll have to. Unajua? So ira ilisema
Ai.
Yeah.
ili nika basically nika sema ilidinywa rasa jo, ndio ikabaki imeconfess. So mnaonaje kama ni kweli ili?
Yeah. You guy, yeah, ni ukweli you guy, akishasema molested you guy, kuna vifaa zilitembelea sehemu za nyeti zenye hazifai you guy. Kuna msee nakumbuka raya fulani kwa chuo anaitwa Vini. Vini alisema unajua hiyo statement, hiyo kelele msee anakuanga nayo ukiingia pale stage alafu wekelewe chuma baridi kwa makende you guy, hapo unaimba wimbo mwingine you guy.
Yeah. Yeah.
Different song. Yeah. So hapo your nuts are on the line na hakuna kitu huwezi sema. So I would believe cause pia raya vile zilikam zikakashifu ngodha zake. Pia the court of public opinion ilisemi raya ilipoke holes, ilipoke holes.
The public opinion, yes. Yeah.
Nasema hiyo ngunia nini, hizo gloves nini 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 nini.
Alafu
So ilichomea pia integrity ya nini, the investigation
Tulimsaidia sana.
Ian, vile umesema hiyo story imenikumbusha kitu ingine.
department here. Yeah.
Kuna story moja tukubonga jana. By Monday bado bodies zilikuwa zinatolewa Kware?
Zi.
By Monday were they still searching for more bodies au walikuwa wameacha?
I think iliisha ni Sunday.
Kuna raya za Mukuru zilienda kutoa and then zikaarestiwa. Check hiyo story.
So bado watu walikuwa wanatoa bodies.
Zilitoa bodi mbili and then zikakuwa arrested. Hata watu walikuwa wanasema mbona hao watu wamearestiwa?
Sino, ndio nakuuliza. So by Monday bado bodies zilikuwa zinatolewa. So kama umededishana utakuja hapo na pikipiki krrrr, alafu kama uangushe mzigo hapo ya mwili, ina make sense?
Yeah. Niko na nimeleta oda ingine.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Umeleta oda ingine.
Juu tayari hata ushashikwa so.
Yeah. Au rahisi kusema, hey, hii bado ni moto bwana, unataka kuua hii kitu?
Yeah. And then iko up in flames, eh?
Like, I make sense.
Hiyo story ya DCI
Yeah.
Hiyo place imechoma ama ni mimi na vitu zangu?
iliwamezesha. Ni kama ilikuwa imetry kuchomwa and then wasi wakazima. Si unajua hiyo maji ya sewage kuwasha moto hapo ni ngumu sana.
Yeah.
Sababu hizo makaratasi zishanyonya hiyo maji. So hapo haiwezi shika moto unless wakuja wamwage petroli. Na raya za Mukuru kulingana na vile niliona wana protect hiyo area because wanasema.
Okay. Alafu pia we Rapture ndio ujuaga hizi vitu. How far is Mukuru from Kayole?
Mukuru siko area ya Inda, so si mbali sana.
Like how many kilometers?
Naweza kuwa kitu kaa 10 15 hapo.
Nini, okay, how many minutes? Ni 10 15 minutes na nduthi.
Ku drive na nduthi ni kitu kaa dakika mbao hivi.
So hii raya itakuwa imechapa chapa mwili ikiwa Kayole, inataka kupeleka Mukuru place ni hotspot.
Zi.
Wacha hiyo story I make sense cause hii place ikiwa hotspot, lazima kama umekuwa ukijificha hii time yote, lazima ukuwe mse unajua kujificha.
I add up.
So utafikiria usema, bala nirudishe ile mwili pale, wacha nifanye 1 2 3 things.
Yeah.
But so hii Raheli nini hivyo, but wewe ndio unatuambia majournalist pia walienda kwa kijiji yake ama?
Majournalist wali vile hiyo jina I think Juma Jumaisi or something ilitokea. Walisema ni raia yenyewe ni ya Shamakhokho.
Oh, ilikuwa Shamakhokho. Oh, okay.
Shamakhokho. Na unajua mpaka village.
The land of Ingoho.
So hizo raia za huko tayari zilikuwa zishaanza kujiuliza. Anatoka wapi? Sababu sisi hatujawahi ona. So hiyo raia ikaenda na photo.
First of all ikaenda kwa raia za nduthi. Alikuwa tu ni journalist. Namna gani mmesikia huo serial killer wa hii area yenyu? Ameshikwa. Raia first yenye waliuliza, you guy alikufa na Ruto. Ruto asijaribu kuleta mambo kama hii hapa kwetu. Kama ameua watu Nairobi.
Yeah.
You guy waliruka. Wakasema hiyo raia haijaionekana hapo
Oh.
Mm.
na hakuna msi anaijua.
'Cause yeah.
So
Yeah, niko next week kusema the only serial killer anajulikana hiyo area ni raya ya posho mill.
Yeah. Yeah.
Cereals enter there and yeah, yes, the cereals board.
Yeah, serious, the serious board, eh?
Yeah, so raya iliruka.
Iliruka. Sasa ikabidi waende mpaka kwa hao yenye inasemekana huyo Jumaisi anaishi you guy.
Yeah. Mm.
You guy ashapata hiyo raha ya Mluya anakula sembe you guy.
A serial killer.
You guy serial wanasema ni bro yake jo.
Yeah, see, the real one.
You guy wanasema ni bro yake jo.
Yeah.
Yeah.
Akasema unajua ile kitu nimeona hapo mnajaribu kumix maneno.
Mm.
Hakuna mtu kwa hii boma anaitwa hiyo jina. You guy isharuka.
Yeah.
Mambo ya TCI kuweka lawama kwa manyumba ya watu, wanataka tukuje tuvamiwe na you guy alikuwa anasema gava imewachorea.
Mm.
Gava imewachorea wakuja watakiwa na raya za kawaida. Because hiyo areas unajua huko Ocha vile kuna kuaga.
Yeah.
Kisema kuna serial killer na tunakumbuka ule mwingine serial killer vile alifanya wakatakiwa, alikuwa bado Mluya.
Yeah.
Mm.
Sasa alifanya boma yao ikatakiwa.
Yeah, kulikuwa na msee kama.
Kuna raya
Mm.
Yeah, na kuna raya kaa hiyo, yeah.
fulani ilikuwa imemada. Ilikuwa imeshikiwa ngwaro, ilikuwa imemada I think watu wawili. Hiyo inakuonyesha tu vile ni ngumu kwa serial killer ghetto. After watu wawili alikuwa ashabambwa.
Yeah.
So hizo raya zikazusha kabisa you guy. Zikazusha mpaka kuna mmadha fulani alikuwa hapo nje. Kasema huyo sio wetu, sisi hatujawahi na mtu kama huyo. Kama Ruto anaua watu akaue tu huko Mukuru lakini wasilete hapa. You guy journalist.
Raya zinakufa tu na Ruto jo.
Yeah.
Wow.
You guys unajua wanaona ni kama Ruto anataka kuwashikanisha na villagers.
Yeah, 'cause Ruto pia hajakuwa consistent jo na makara wake.
Mm.
One minute ulicheki statement makara alitoa on, ilikuwa on Monday.
Mm.
As on Tuesday juu ya protest ati yo we know you want to protest, could be peaceful, alafu bado zikakuja kutuvuruga.
Yeah.
Yeah. Mm.
But hii raya, 'cause hii kitu nilicheketa Nation pia alido like a whole piece on it wakisema hii kesi si kesi ya kusolve that fast. Unajua kuna kuwa mpaka na DNA evidence. DNA evidence si vile happenigi Hollywood. Chikiki Hollywood kanachukua ka sample kanachukuliwa pap. Alafu kanaekwa pahali, alafu after a few minutes it's yes, the kid is Mwafrika's kid.
Match.
Hakunaga hivyo tu. Hiyo ni process refu. Na hiyo ni majuu.
Yeah, there's a friend of mine who passed on. No, ni accident tu hizo sides za majuu. Na you get the results za DNA. Niko like, why is it taking so long? You guy, unajua sasa hapa tukaambiwa ni aje. Hizi vitu si kwa movie jo, si vile mnaonanga jo. Because there are a lot of departments involved. Unacheki?
Yes, yes.
Ni ku make sure like by the time they release the body, the same body is the same guy. Even when a missing persons, nini, digital footprint, it's not even about that. So hii ni kesi big, you guy. Hii ni kesi big because who are these people?
Hii kesi ni bigi.
If some of them were involved in protest, some weren't.
Alafu
Who are the, you know? Yeah.
Alafu you guy, mi nataka kuwaletea angle fulani juu mtafurahia je, lakini mi najuaga suspicious sana.
Mm.
Mi najua a murder case you have to suspect everybody.
Yeah, yeah.
Everybody.
Mm.
So hii story yote kila mtu anafaa kuwa ananiniwa jo.
Mm.
Tunafaa tu kwanza na kesi ya udem moja. Udem alifanya hii search yote ikaanza. So boyfriend wake, ex boyfriend, na raha ikuwa inatry kumkatia zote lazima zikuwe investigated.
Mm.
Unajua udem aliota lazima aulizwe hii ndoto ilianza aje jo.
Of course, yeah. Mm.
Na umekuwa na ndoto zingine kabla hii ndoto, ama hii ndio ndoto ya kwanza?
Mm. Mm. Yeah, you guy hata chenye alikula, you guy.
You unajua si kwa ubaya, but lazima ucheck, like lazima ucheck loopholes zote.
Yeah.
Haiwezi kuwa tu ati mnatuambia a few hours later kulikuwa na ndoto, then mshaenda pale mkapata mwili, then less than 24 hours mshashika raya fulani, hiyo raya ika confess to 42 murders, and around the same time the same number 42 ilikuwa the number of protesters kwa tunasema wamedidishwa.
Mm. Mm.
Wachikia, it makes sense? Like it just doesn't make sense. Hii raya imedidisha at 42.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Majina.
And then hiyo,
Yeah, kufuata mtu mmoja, you guy, kufuata mtu mmoja, you guy. Trying to kill one person, it might take you a very long time in modern day.
Alafu inajua ipatikana ID ya maboy si madem.
Unacheki? Mm.
Unajua hizo zile maid zilikuwa mostly za maboy.
Yeah, zile zilikuwa pale hivi.
Lazima kuwe na maid za madem hapo.
Hiyo evidence ya makarao, ile evidence mi naamini ni ya molested.
True.
Hiyo ya molested. Vile niliona hiyo raya, ilinikumbusha raya fulani ilisema ilikuwa inang'olewa nina pliers you guy. Nywele za haga you guy.
Kanashikwa you guy.
Mm.
Kanavuruta.
Shit. Eh.
You guy, tocha ya makara wa Kenya ni more
Mm.
Yeah, wakamofa.
fire.
Mm.
You guy ni more fire jo.
Hata vile ile yangu inasema kuna bonga juu ya duct tape.
Eh.
Nishaambiaga, nishaipatianaga story.
Eh.
Eh.
You guys jo, kuna hiyo story nishaipatia ile story time nishaiamua jo kunyoa rasa jo.
Eh.
Yeah.
Yeah. I did not expect a visitor, usiseme hivi. But you guy cheki.
He who cleans the house expects.
Ah, yeah.
Unajua makarao za Kenya zinamua jo ile design uko nasema rapture jo.
Eh. Mm, mm.
Zikupatia do duct tape.
Mm.
Wamweka kwa rasa alafu vuruta. Ujichape nitangwa ni Brazilian wax juga. Unapiga nduru huko alafu unajua zinza kurecord.
Yeah.
Eh.
Sema we did not torture him. He was doing this
Mm.
Mm, mm.
himself. Na utalia jo.
Mm.
Mm, mm,
Yeah, utalia kabisa.
Hiyo raya ilibambo.
Hiyo ni torture.
Na nini, by the way haikuwa ati mhalifu. Ilikuwa ni political prisoner. Unajua kitambo Githare, raya zile zilikuwa za bunge ya wananchi. Zilikuwa zinasimama mahali kunauzwa gazeti. Unajua mahali kunauzwa gazeti, hiyo time kulikuwa na gazeti zingine ni kama ni illegal. Kuna siku unakumbuka tu leaflets. Tulikuwa tu gazeti iko, zingine zilikuwa za Kisapere.
Yeah.
mm.
Unajua Githare ilikuwa ni za Kisapere na Kijaka. So raya zikipiga siasa hapo, zinapiga siasa hiyo story ya Moi nini nini. So raya ilikuwa imebambwa hapo hivyo kwa hizo siasa.
Oh.
Ndio ilikuwa inatoa hiyo story.
Mm, mm,
Oh.
Inasema ilikuwa chini ya meza kwa bar the whole night. Makarao wakiongelelea vile wana madagara ya kuitishia tu. Zile umekwa chini ya meza
Sasa hii pliers anadunayo je? We.
Si wanashika tu kanywele kamoja kamoja yuga. Wakikavuruta yuga yaka nang'oka. Hey, hey, you guy.
You guys, afu unajua nini?
mm, mm.
Wakienda rasa wameenda far.
Yeah.
You guys unajua place inakuwaga nazo kabisa jo.
Mm.
Zile refu refu jo. Ni bolingo ya kasa. Alafu sasa shida ya bolingo ya kasa ni hau need kitu yote ikam hata next to balls zako jo.
Mm. You guy anafaa kuwekelea tu.
Yeah. Hapo hata sinzaamua tu hata mwenyewe jitoe. Geta kwa hapo unapiga nduru haijua. Yeah, jo.
But asimblame pia mi naweza kubali, naweza kubali everything.
Aya.
Au unaweza confess.
Hiyo raya jo. Makara wa Kenya wanaweza kutocha.
Yeah, like amelose nini? Amelose nini? Bado he still has his nuts intact.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa anangoja the right time kuisema kwa judge.
Yeah. Mm.
Unajua ukisema kwa judge hakuna kitu karao anaweza do.
Yeah.
Unajua hakuna kitu karao anaweza do hapo.
Mm.
Ukitulia tu because niko sure alikuwa anapigwa tocha hata kuguzwa hizo unasema KE nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Akijiambia tu kwa roho, mimi nikisimama tu mbele ya magistrate nitafungua roho.
No.
I will confess. Have time
Sababu hapo
Yeah. Mm.
Karao kana kwambia snitches get stitches.
Yeah.
Yeah, you get.
Yeah.
Uko unasema?
Nasema sasa kutoka hapo hivyo hakuna tocha ingine makarao wanaweza kupatia.
Mm.
Ukishasema mbele ya magistrate hakuna tocha wanaweza kupatia
Yeah, oh.
Mm.
because sasa unajua utarudi sasa uoneshane hiyo tocha sasa vizuri.
Mm. You got naacha picha yangu ya evidence ya genitals, you guy.
Na kama
Yeah.
This is how they look before and after.
This is how they look. Magistrate umeona.
Wanaenda kuni
Yeah.
but ni hii story.
Yeah. I think hata Gaidho anafaa achukue ka snapshot. Mm.
Kanini?
You guy, ukiona tu ka Subaru, acha, eh.
Onyeshane nyeti kabla.
Alafu
Before and after.
Ukiona ukiona
Makarao waga na hasira. Kwanza uko tena na lenga bigi kuliko OCS. You guy unachapwa. Unajua nimegusa hiyo kiti yako nikashinda. Umekuwa ukihangaisha matema hapa nje. Unataka kuhangaisha serikali. Unajua wanaambianaga. Wale wametoka tochi ya kwanza sema ukienda kushika hiyo chuma uwe tayari ni kubwa.
Mm.
Yeah.
Hey, you guy. Hey, ni serious.
Mm.
Ni serious. Waga wanakula moto sana ukiwa umebeba kuwashinda.
Mhm.
Ila tunataka kuhangaisha serikali.